Kama mkoa tumeendelea kushirikiana na wanafamilia na wanajamii kwa ujumla kushiriki katika itifaki mbalimbali za kuwapumzisha waliopoteza maisha, lakini pia katika itifaki mbalimbali za matibabu ikiwemo rifaa nje ya mkoa pale ambapo imehitajika. Kwa swala la ajali, nafikiri ni muhimu tuongea jana, nafikiri muhimu tu kuendelea kurudia kwamba ni wajibu wetu sote kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri matumizi ya vyombo vya usafiri na usafirishaji, lakini pia matumizi sahihi ya miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Tunafahamu zipo taasisi ambazo zinasimamia na tumeendelea kusimamia maelekezo kwamba ni muhimu vifaa vya barabarani ya vyombo vya moto vikaendelea kufanyiwa uhakiki wa ubora wake wakati wote. Lakini wito wangu kwa jamii nzima tu ni kwamba na sisi wenyewe pia kama wanajamii tunayo nafasi ya kuchangia katika usimamizi wa ubora wa vifaa vya moto, wa vyombo vya moto, lakini pia ubora au na matumizi sahihi ya miundombinu yetu ya usafiri na usafirishaji. Nilikuwa natoa rai kwa ujumla wake, kwanza kama wazazi, kama wanajamii, hata mimi ninaposafiri ni muhimu nikafanya ukaguzi wa chombo changu cha moto, iwe ni chombo binafsi au ni chombo cha public, cha jamii. Nilikuwa natoa mfano, kwa mfano usafiri leo kwenda Dar es Salaam na kwenda stendi, usiishie kukata tiketi peke yake. Ni vizuri ukatambua gari ambalo unasafiri nalo, ukalikagua kwa macho tu, kwa kuangalia. Kwa mfano vitu vingine vinaonekana kwa macho, matairi, ubora wa baadhi ya hata ukiingia kwenye gari kuta viti tu vilivyokaa, vyuma vya viti, unajua hivi kama viti viko hivi huko ndani kwenye mifumo pakoje. Kwa hiyo inaweza kukupa hali fulani ya wasiwasi ambayo ukishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama sasa inakuwa ni rahisi. Wakati mwingine sio rahisi sana kufanya ukaguzi wa kila gari, kila siku, kila wakati, kila mahali. Zaidi ya hayo yasitokee, basi tuendelee kushirikiana na wananchi wenyewe. Kwa mfano mimi ningetamani kuona unapata huduma ya familia kila siku asubuhi, basi siku moja moja hebu angalia usafiri ambao unatumiwa na vijana wako au wanafamilia ambao wewe upate nafasi. Ni muhimu ukauangalia, ukiona unasema hii gari iko sawa au sio sawa.